Tunaendelea msikilizaji na sehemu hii hapa ya sita ya msimu wa pili, simulizi Innocent Killer. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya tano, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Jason alikuwa anaongea na Naira na alikuwa amemwambia kwamba kosa lake ni kutaka kumjua jua sana. Akaamua kumweleza kwamba ni nani, ni mdogo wa jaji aliyeuawa siku za hivi karibuni na yupo kwenye machungu makubwa sana. Kwa hiyo alimwambia kwamba kosa la kunijua basi kutakuwa na nafasi ndogo sana kuniona tena na inawezekana usinione tena katika maisha yako. Hapo sasa unakwambia kwamba Naira aliweza kuelewa kwamba mwanaume huyo alikuwa anamaanisha sana kumwambia kwamba atakuwa na nafasi ndogo sana ya kuwa karibu yake. Hii ni mara baada ya huyo mtaalamu kutoweka katika macho yake baada ya kuitwa nyuma, na alipogeuka kukuta mtu alivyorudi alipokuwa amekaa Jason na kumuona tena. Maana huo mchezo ni watu wake alikuwa ameufanya ili kuweza kumfanya aondoke hilo eneo bila hata kuaga. Alikaa chini na kuanza kulia Naira. Wakati huo mwanaume huyo alikuwa amejibanza sehemu akiwa anamsikitikia mwanamke huyo hapo chini akiwa anateseka sana. Nimemkataa Monalisa mbele yako kwa sababu kubwa moja. Yule ana moyo mgumu sana. Ana uwezo wa kuweza kuyahimili maumivu japo yatamtesa sana, ila wewe una moyo dhaifu sana, ndio maana pale sikutaka hata ujue lolote ile nikamkana mwanamke mwenzio mbele yako. Sina imani kama pale ningekukataa wewe ungelikuwa hai mpaka sasa hivi. Huenda ungejiua. Naomba unisamehe sana kwa hili, ila sina namna, nchi yangu ni ya muhimu sana kuliko mapenzi. Walio mwaka kangu na babangu mkubwa ni lazima walipe kila aina ya deni kabla ya mimi kurudi kuwa mwanadamu wa kawaida. Mimi naenda kuwa muuaji wa kutisha sana Naila. Na ndio maana siwezi kabisa kuruhusu kuwa karibu na wewe, maana nitakupoteza. Mwanaume aliongea kwa sauti ya chini akiwa anamshuhudia mwanamke huyo analia pale chini kisha akatoweka eneo hilo. Nilikuahidi msikilizaji tutaanzia upande wa IGP Lusiburo katika sehemu hii hapa ya sita. Mtunzi ni Fabian Babuya, inasimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Ukitaka kutucheki kupitia nambari ya simu, WhatsApp au upige kawaida message basi ni kupitia 0677 062012. Kama unasikiliza kupitia YouTube channel basi ni Simulizi Mix, na kutupata kwa haraka zaidi bila kusubiri ndani ya Android application inaitwa SMX. Hapo kwa unapata simulizi zetu bila kusubiri kabisa. Tuende pamoja kujua nini kilijiri kwenye sehemu hii hapa ya sita ya msimu wa pili, simulizi Innocent Killer. Mheshimiwa IGP Lusiburo Mtindiga baada ya kutoka kumchukua mtoto wake kule Kisarawe hakuongea na mtoto wake mpaka pale alipokuwa amefika nyumbani kwake. Mkewe alifurahi sana kuweza kumuona mtoto wake kwa mara nyingine tena akiwa salama kabisa. Mama huyo alimchukua mtoto wake na kwenda naye chumbani na mzee huyo alibakia sebuleni ili aweze kuangalia taarifa za habari ambayo ilikuwa inaendelea asubuhi hiyo, na ndipo alipofanikiwa kuweza kuona taarifa hiyo ya SP Bakari Zalimu, na hicho ndicho ambacho kilimfanya awai eneo hilo kuweza kuona ni kitu gani kilikuwa kinafanyika, kisha baadaye akapitia moja kwa moja kazini kwake. Majira ya jioni alirudi nyumbani na ndio muda ambao alikuwa amepanga kukaa na familia yake kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo nao pamoja na mtoto wake ambaye kwa wakati huo alionekana kuwa sawa. Tukio la mtoto wake mmoja kutekwa lilimfanya mpaka mtoto wake mkubwa naye pia kurudi nyumbani. Hivyo siku hiyo ilikuwa familia nzima pamoja na mdogo na wadogo zake wawili ambao nao alikuwa akiishi nao hapo kwake. Tangu litokee tukio la mtoto wake kutekwa na mheshimiwa mwenyewe kwenda kumchukua huyo mtoto wake, ulinzi wake uliongezeka na kuwa mkubwa sana eneo la nyumbani kwake huko Mbweni. Akiwa ndo anafika nyumbani kwake, alipitiliza kwenda kuoga kwanza. Baada ya kumaliza kuoga, alivaa nguo zake za hapo nyumbani kwake na kwenda upenuni mwa nyumba yake na kuitoa sigara yake. Uwaga sio mvutaji sana wa sigara, ila inapotokea kuna tatizo ndipo uwaga anavuta hizo sigara zake. Tena hata familia uwaga anajua kabisa kwamba leo hakuna usalama wa kutosha kwenye familia kama sio mambo ya nchi kwa ujumla. Alisogea hapo sebuleni kwake na kwenda kukaa kwenye sofa moja kubwa sana. Mtoto wake huyo mdogo ambaye ndiye alikuwa ametekwa alisogea na kwenda kujilaza miguuni kwa baba yake. Alikuwa akimpenda sana huyo mtoto kuliko hata nafsi yake. Baada ya kumwona nyumbani sasa alikuwa anaweza kuongea na familia yake kwa amani. Kabla hajafanya jambo lolote lile, walisikia kuna mabishano mkali sana getini. Aliweka mfanya mzee huyo IGP kutoka nje akiwa na familia yake majira hayo ya jioni na mapema. Walishangazwa na uwepo wa ugeni hapo getini. Ulikuwa upo umoja wa watu weusi kutoka ndani ya jeshi, tena wakiwa na waandishi wa habari kabisa wakiwa wanapiga picha. Watu hao weusi wakajulikana kwamba wakiwepo sehemu basi hakuna mtu ambaye anaweza kusogelea hilo eneo.
IGP akashtuka sana kuwaona watu wao, ila ni kama alikuwa anajua kitu ambacho kingetokea, hivyo aliwazuia askari wote wasifanye jambo lolote lile mara hapo. Akiwa kwenye taharuki kubwa sana, yeye na familia yake waliongeza mshangao mwingine baada ya CDF kufika ile eneo. Alikuwa kwenye nguo zake, ni yeye ndiye ambaye alikuwa akiongozana na hao vijana wake. Hao ndugu wawili ambao mara ya mwisho waliachana kwa kuwekeana visasi, leo walikuwa wanakutana kwa mara nyingine tena. Japo kwa leo haikuwa kindugu kama hapo zamani. Kila mtu alitakiwa kuweza kutimiza majukumu yake kwa wakati huo. Undugu huwaga unafupishwa sana na mambo ya hovyo akiwa nayo mmoja wapo. Kama hakuna mwenye mambo ya hovyo, basi ndugu wawili au zaidi wanaweza kuishi kwa muda mrefu sana bila kuwa na tatizo lolote lile. Mara ya mwisho nakumbuka sana ulivyokuwa umekuja kwangu na kunitishia kwamba kama nimemuua mmoja ya marafiki zetu bora zaidi kwa kutokea hapa duniani, basi usingeniacha salama, na mimi nilikubali kwa kukuambia kwamba kama ndiye muhusika wa hayo mambo, basi nitakuwa nipo tayari kabisa kuchukuliwa hatua kali sana za kisheria. Mkuu wa majeshi aliwageukia waandishi wa habari ambao walikuwa wanachukua matokeo yote hayo ilo eneo ili kuhakikisha kama anasikika vizuri, kisha akaendelea. Kitu ambacho kimekuja kunishangaza na kuniuma sana ni pale ndugu yangu ulipoamua kuchagua kuwa hovyo na kumaanisha kwamba hautaki undugu wetu tena. Kumbuka tulikotoka MD. Wakumbuka wale watu wawili waliokufanyia MD. Kwa nini sasa ukaamua kuwalipa kifo ndugu yangu? Kipo likitaka kwenye hii nchi na ukakikosa wewe. Rais alikuwa anakusikiliza kama mdogo wake wa kuzaliwa kabisa tumbo moja. Kwa nini umemtenda haya? CDF alimeza mate akaendelea kumpaka mwenzake huyo matope ya kutosha, alafu akaendelea tena. Mkumbuke vizuri Mark. Alikuwa ni jaji shujaa sana mbele ya Watanzania wote. Kila mtu analia jaji wao amekufa ndugu yangu, lakini yote ni kwa sababu ya tamaa zako tu wewe mwenyewe hapo. Angalia Jason ataishi maisha gani pale peke yake? Kijana mpaka muda huu hatujui yuko wapi na kimemkuta nini. Kitu ulichokuwa umekifanya hata mimi mwenyewe hapa siwezi kabisa kama kukusamehe. Maana mara ya kwanza nilikuwa naona kabisa kama vile wanakusingizia tu na hauna hata hatia yoyote ile, ila baada ya kuona ile video wakiwa wanampiga risasi rais, mheshimiwa rais, pamoja na ule ushahidi, nimejikuta najutia sana wewe kuwa ndugu yangu mimi. Nimeona mimi mwenyewe video ile ukiwa unampiga risasi rais, Na hivi ninavyokuwa naongea hata mheshimiwa rais mwenyewe ameiona vizuri kabisa na ameagiza uweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kali sana. Unajiuliza kwamba ni kwa nini jeshi ndilo ambalo lije kukuchukua wakati kuna jeshi la polisi? Ila swali rahisi sana kwako ICJ. Au vijana wako ambao wanakutii kuliko hata wanavyomtii rais wa nchi wakikubali kabisa kuja kukamata wewe? Jibu ni hapana. Wasingefanya hivyo, wasingefanya hicho kitu hivyo. Ndio sababu tumekuja na kikosi maalum kwa ajili ya kuweza kulifanya hili jambo. Hakumpa ndugu yake hata nafasi ya kuweza kuongea chochote kile. Aliwapa wanaume hao ishara ya kuweza kumfunga mtu huyo pingu, lakini walizuiwa kufanya hivyo. Mke wa IGP alisogea mbele na kuwazuia watu hao kufanya hilo tukio. Aligoma kabisa kwa kudai kwamba mumewe hakuwa mhusika mambo yote yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa hapa. Tena alishangazwa na ndugu mtu kuweza kumsingizia kesi ndugu yake namna hiyo. Shemeji, sio mimi ambaye nimefanya haya maamuzi. Huu ni uhalisia tu wa matukio ambayo mumeo ameyatenda, hivyo anatakiwa kuenda kuyalipa yale yote mabaya ambayo ameyafanya. Hapa unapotuona tumeagizwa na rais wa nchi kuja kumchukua mmeo. Mwanamke huyo alitaka kuendelea kuleta usumbufu, lakini mumewe alimuonyesha ishara ya kukataa hilo jambo. Alikubali kufungwa pingu kwenye mkono wake akiwa kama mhalifu na gaidi mkubwa ndani ya taifa kwa dakika moja tu, maana mpaka muda huo hata cheo chake kilikuwa kimevuliwa. Wanaume walimuingiza kwenye gari na kuondoka naye hilo eneo. Familia ya IGP ilibaki kwenye simanzi na sononeko ambalo hawakujua mwafaka wake ni upi. Mtoto wake mdogo alikuwa analia sana. Waandishi wa habari walifanikiwa tu kupiga picha, ila hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amepata nafasi ya kuuliza swali hata moja. Kila sehemu ya nchi watu walijawa na taharuki kabisa baada tu ya kusikia kwamba IGP ndiye ambaye alikuwa amehusika na mauaji ya jaji mkuu na rais wa nchi. Kila kona walikuwa wamejawa na taharuki nyingi sana. Watu walikuwa waamini kama mheshimiwa kama huyo anaweza kweli kufanya jambo kama hilo. Haikuleta maana kabisa mbele ya baadhi ya watu, huku wengine wakiwasema vibaya ndugu na marafiki na kuwananga kwa kudai kwamba duniani hautakiwi kabisa kumwamini mtu yoyote yule. Gari hizo ziliongozwa moja kwa moja mpaka sehemu ya Tabata Segerea huko. Gereza maarufu sana ndani ya nchi ya Tanzania kwa madai ya matukio ambayo Waga yanafanyika huko huwezi kabisa kuyavumilia kama wewe ni goigoi na mwili wako ni laini sana. Iliwashangaza watu wengi sana mtu huyo kupelekwa hilo eneo. IGP alipokea makelele mengi sana usiku huo ndani ya gereza kutoka kwa wafungwa wengi sana ambao walikuwa wanamlilia kwa uchungu sana. Haikuwa kwa sababu ya kwamba wanampenda sana, hapana. Bali wahalifu wengi ndio waliokuwa wanamtaka mtu huyo kwa sababu wengi walifungwa kutokana na sera zake za jeshi la polisi, hivyo walikuwa wana uchungu naye sana. Alipelekwa kwenye moja kati ya selo ambayo ilikuwa iko peke yake, eneo ambalo lilikuwa ni zuri tu. Ndani ya hiko chumba kulikuwa kuna kila kitu kizuri na kumfanya mtu ambaye angeingia ndani ya hiko chumba kuishi kama vile yupo uraiani kabisa. IGP alipelekwa sehemu akafunguliwa pingu na kupewa mavazi ya humo ndani. Kisha akaonyeshwa hiko chumba ambapo alikuwa ameingia bila tatizo lolote na kutulia huko. Haikupita dakika moja CDF aliingia huko ndani akiwa na walinzi wake. Alimwangalia sana huyo ndugu yake ambaye hakumjibu chochote kile zaidi ya kuishia kuangaliana tu. Hiki ulichokianzisha jiandae ukipokea tena mapema sana. Umenizunguka kumchukua mwanamke wangu kutoka kule nilikokuwa nimemfunga ukihisi kwamba sitakujua. Ukaona haitoshi, ukaamua utengeneze video ya kuweza kunichafua. Ila nakuonya kwa ile ise. Mimi nitakaa hapa kwa muda wa siku chache kisha nitatolewa hapa kwa sababu ushahidi unaenda kuwekwa wazi ndani ya muda mchache sana. Maana kama ulikuwa hujui, huyo mwanasheria kwa sasa hivi yupo huru na ndiye ambaye ana hizo video za tukio la siku ile. Hivyo watu wataenda kujua ukweli halisia wa hilo tukio. IGP aliongea na kwenda kitandani kwake kulala. CDF ile furaha ambayo alikuwa amekuja nayo ghafla ilikata kwenye uso wake. Alikuwa amekuja hapo kwa ajili ya kuweza kumtambia huyo ndugu yake, lakini hakupata hiyo nafasi. Alitoka humo ndani akiwa amechanganyikiwa. Huyo mwanasheria Yasinta Kobe ndiye ambaye alikuwa na ushahidi wote wa matukio ambayo yalitokea. Sasa vipi kama akiuachia kwa wananchi? Mwili ulikuwa unatoka jasho sana akiwa anatembea haraka haraka. Hilo tukio lilikuwa linaendelea hivyo, lilimkuta Jason akiwa na simu yake kubwa mkononi akishuhudia moja kwa moja. Alikunja sura yake na kuivunja hiyo simu kwenye mkono wake. Alikuwa ana hasira kubwa sana kwenye uso wake. Huyu mzee nitamfanyia kitu kibaya ambacho hata kaa anisahau kwenye maisha yake yote. Sasa ngoja nianze na mtoto wake. Mwanamume huyo aliongea kwa msisitizo sana. Tunarudi nyuma msikilizaji, zaidi ya miaka 20 iliyopita. Kazi hii. Ukisikia jina hilo usishtuke. Usishtuke sana. Hilo ni jina la zamani la manispaa ya Tabora. Ukirudi kwenye historia yake ya zamani sana, miaka ya 1830, wakati ikiwa inaitwa Unyamwezini, ndiko utakakofanikiwa kuweza kulipata hilo jina la kaza hii. Hivyo hilo jina linamaanisha Tabora. Huu ndio mkoa mkubwa zaidi ndani ya nchi ya Tanzania ambao unasifika sana kwa ulimaji wa matunda bila kusahau kulina asali kutokana na ufugaji wa nyuki kwa wingi sana. Na wenyeji wa huko ndio hao Wanyamwezi wenyewe. Tunasafiri mpaka wilaya ya Itunduru, kata ya Itunduru, ndani ya kijiji cha Itunduru, mpakani kidogo mwa kijiji cha Mwabubele na Mwamashinga. Kwenye hicho kijiji ndiko ambako Constable Jafari, baba mzazi wa Mark Velas na Jason Jafari, alipeleka familia yake huko kwa ajili ya usalama wao baada ya yeye kuona kwamba alikuwa ana nafasi ndogo sana ya kuwa salama. Hivyo aliona ni bora aisaidie kwanza familia yake. Kabla ya ujio wa familia ya Jafari, hicho kijiji kilipata umaarufu mkubwa sana baada ya kuingiliwa na mwanaume mmoja ambaye hakuwa na makazi ya kuishi. Mwanaume huyo aliingia kwenye hicho kijiji akiwa amechakaa sana, kuanzia mavazi ambayo alikuwa anayavaa mpaka muonekano wake mwilini haukuwa wa kupendeza hata kidogo. Aliojiwa mtu asiyemjua ndani ya kijiji chao, wananchi walijawa na taharuki kubwa sana ya kuhisi kwamba huenda hakuwa mtu mzuri kabisa kwao na angekuja kuwaletea madhara. Hivyo walifanya kuchukua uamuzi wa kumfukuza kwenye kijiji hicho kupitia mwenyekiti wao, lakini baadaye walikuja kulitupilia mbali hilo tamko lao baada ya kuchunguza na kugundua kwamba mwanaume huyo alikuwa ni kichaa. Kama serikali ingepata taarifa ya wao kumfukuza mtu asiyekuwa na akili timamu, ingelikuwa ni tatizo kubwa sana Hivyo waliazimia kwamba kwa sababu mtu huyo alikuwa ni kichaa, basi hawakuwa na haja ya kuweza kumfukuza, zaidi zaidi aishi kwa namna yake. Kikubwa ni kwamba tu kama atakuwa haumizi wala kuleta madhara kwa watu. Kitu kilichowafanya watu wao kuendelea na maisha mengine baada tu ya wiki moja ya kumchunguza mwanaume huyo ni baada ya kuona kwamba ni mkimya sana. Hakuwa mtu wa kuongea lolote wala kuleta vurugu. Hali hiyo ilifanya watu wengi sana wampende na kuanza kumsaidia ishu za vyakula na maisha mengine akaendelea, japo haikuhitaji kumwangalia mara mbili mbili ili ujue kwamba alikuwa ni kichaa au mtu mwenye matatizo ya akili kwa aina yake ya ulaji, bila kusahau uvaaji wake wa nguo na maeneo ambayo alikuwa akiyapitia anapokuwa na dharura kijijini hapo. Hali hiyo iliwafanya wanakijiji wa kijiji hicho cha Itundulu kumfahamu kama kichaa wa kijiji, na alikuwa ni maarufu sana huko mtaani. Kichwani alikuwa na nywele nyingi sana ambazo zilijisokota, sura ilijaa ukurutu mpaka hata ungetumia kitu gani ingelikuwa ni ngumu sana kuweza kuipata sura yake kamili kwenye uso wake. Alichakaa sana kwa nywele na ndevu za kutosha. Mchana alikuwa akionekanika akipitia kwenye baadhi ya mitaa, ila usiku hakuwa akionekanika kabisa eneo lolote lile, na watu hawakuwa na shaka naye kabisa, na walishamzoea kwamba hakuwa mtu wa kutulia eneo moja, hivyo mida hiyo angelikuwa yupo maeneo mengine kwa ajili ya kuweza kutafuta riziki yake na kupata mlo, ukiangalia na hali ya chini sana ya maisha ya kijiji hicho. Ujio wa familia Jafari uliyabadilisha kiasi maisha ya kichaa huyo, japo hakuna hata mtu mmoja ambaye aliwahi kumshtukia juu ya hilo. Muda mwingi hakuwa akicheza mbali sana na hilo eneo ambalo yalikuwa makazi ya familia ya kina Mark. Aliwahi kukutana na Mark mara kadhaa na kumsaidia mtu huyo muda ambao walikutana, huku naye akiamini kwamba mwanaume huyo alikuwa ni kichaa. Kuna kitu ambacho kilimvutia sana yeye kuwa karibu na hiyo familia, na alikijua ye mwenyewe huenda ni baada ya kufuatilia sana na kujua hiyo familia ilikuwa ni ya nani na kwa nini aliamua kuileta familia yake maeneo kama hayo. Siku ambayo ile familia inavamiwa hakuwa mbali sana na lile eneo. Alikuwa amelala kwenye mti mmoja ambao ulikuwa uko mita kama 700 hivi kutoka lile eneo ambalo ilikuwepo ile nyumba ya mke wa Jafari. Wakati wale watu wanafika na kuanza kufanya fujo, hakuona hilo tukio, maana palikuwa na umbali kidogo, ila ule mwangwe wa sauti ya mama yake na Mark wa kumtaka na kuhitaji mwanae huyo akimbie kwenda mbali sana ulimfikia vyema kabisa, maana ni sauti ambayo ilitoka kwa nguvu sana. Alishtuka mno na kushuka kwa kasi sana kwenye huo mti. Aliangalia kila upande, hakuona mtu yoyote. Alianza kusogea karibu ya lile eneo akiwa ana mashaka, kwani hakuhitaji kabisa kuonekanika kwa watu wangeanza kumpigia makelele, na ndio maana alikuwa analeta taratibu sana kama ana safari zake tu. Mita 700 kwa mwendo wake wa ukichana kumfanya awe anaokota baadhi ya vitu njiani, ukijumlisha na ule muda ambao aliutumia kufanya maamuzi ya kwenda kwenye ile nyumba na au kutokwenda, ulimfanya achelewe kiasi chake kufika. Akiwa anakaribia alishangaa kuona moshi tena ukiwa unatoka kwa wingi sana. Ghafla moto mkubwa ukaanza kuwaka. Hapo ndipo alipoongeza spidi kusogelea lile eneo. Alipofika karibu akasikia sauti ya mtoto akilia kwa nguvu sana. Alikimbia na kujichomeka ndani ya moto huo, na ndipo alipomkuta mtoto ndani ya kikapu akiwa ameanza kuzidiwa na moshi. Alimbeba na kwenda naye mbali kidogo na pale. Alimpuliza huyo mtoto kwenye macho yake kwa muda kidogo, katoto kakanyamaza kulia, kakawa kanacheka cheka tu yani. Hakupita muda alimuona kijana mdogo akiingia pale na mkononi mwake akiwa na mtoto mwingine huku akilia na kuita mama, mama, mama. Alivyomwangalia vizuri alikuwa amejibanza sehemu, alimkumbuka kwamba ndio yule bwana mdogo ambaye aliwahi kumsaidia mara kadhaa. Haikumpa shida kujua kwamba amerudi kujua hali ya usalama wa familia yake. Kijana yule alikagua kila sehemu, hakupata chochote, kila akaamua kutokomea kusikojulikana na mtoto mmoja, huku akiwa anawaka kwamba mama yake mzazi na mdogo wake mmoja wameuliwa. Hivyo jukumu ambalo lilikuwa liko mbele yake lilikuwa ni kumtunza huyo mmoja ambaye ndiye aliyebaki. Akiwa yupo kwenye ule moto, kuna kitu aliinama na kukiokota kisha akakiweka kwenye mfuko wake na kuondoka nacho, na ndio ule wakati ambao Mark aliokota kitambulisho cha mmoja kati ya wanaume ambao walikuwa wamekuja hapo ndani na kufanya ukatili kwenye familia yao. Aliondoka huku akiwa analia na kuhisi uchungu mkubwa sana kwenye moyo wake.
Alibakia na kisasi kizito sana ambacho kwa baadaye ilikuwa ni lazima kilipwe kwa namna yoyote ile, kwa sababu watu walimletea matatizo makubwa mno akiwa bado mdogo, kwani hata huyo mdogo wake hakujua atamlea vipi ikiwa ye mwenyewe alikuwa anawategemea wazazi wake kwa kila kitu. Huyo pacha mmoja ambaye yeye aliondoka naye ndiye huyu ambaye kwa kizazi cha leo dunia inamjua kama Jason, mdogo wa damu kabisa wa jaji mkuu wa nchi ya Tanzania ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Yule kichaa ambaye alimchukua pacha mmoja alishuhudia kila kitu ambacho kijana huyo alikuwa anapitia hayo maeneo. Alikuwa amejibanza kwenye mti mmoja mkubwa na hakuwa tayari kabisa kujitokeza ili kumkabidhi kijana huyo mdogo wake wa pili aondoke nao wote. Huyu ni wa kwangu. Huyu ni mwanangu mimi, na kuanzia leo atakuwa wangu. Tena hakuna binadamu atakayemgusa mtoto mimi nikiwa niko hai, nikiwa na mzima wa afya. Nitamlea kwa gharama yoyote ile na nitampatia kila ambacho mimi nitakuwa na uwezo nacho. Huyu ataishi maisha yangu mimi ambayo nilishindwa kuweza kuyamaliza, na kila ambaye amehusika kuniharibia maisha yangu, basi huyu mtoto ataenda kulipa kila hatua na kila sehemu ya ulimwengu iliyonitenda mimi ubaya. Jina lako utaitwa Jabil. Alitamka sentensi zake kwa msisitizo sana ambazo hazikuendana kabisa na mtu ambaye ni kichaa wala kuwa na ugonjwa wa akili, kwani alionekana kabisa ni mtu ambaye anajielewa na kujua nini anakifanya. Alitoweka hilo eneo baada ya kuona watu wameanza kufika huku wakisaidizana kuuzima moto, lakini walikuwa wameshachelewa, maana hakuna walichokuwa wameokoa zaidi ya kupata mwili wa mwanamke, huku miili ya watoto wake haikupatikana. Kutokana na mambo ya kijijini, wengi wakaamini kwamba wale watoto wamechomwa na moto na kugeuka kuwa majivu kwa sababu miili yao bado ilikuwa ni midogo. Hivyo ikahitimishwa kwamba majivu ya ile miili ifukiwe, maana hata nyumbani kwa hao watu hawakujua ni wapi, zaidi tu mwenyekiti kudai kwamba walikuja na viambatanisho vyote vya serikali na ndio maana aliwaruhusu kuweza kuishi, ila hakuwahi kabisa kupewa hivyo viambatanisho. Huo ndio ukawa ni mwanzo wa kisasi, yani revenge. Danilo Felix, hilo ndio lilikuwa jina halisi la yule mwanaume kichaa ambaye alifanikiwa kuondoka na pacha mmoja kule ndani ya kijiji cha Itondoro. Alikimbilia ndani ya kijiji jirani tu na kutoka hapo cha Mwamashiga. Baada ya kufika pembezoni kabisa mwa kijiji hicho, hakwenda na kuwa kama kichaa. Alikuwa ni mtu ambaye alibadilika kiasi chake. Alitoa ndevu zake zote kwenye uso wake na kupunguza nywele kichwani na kuanza kuvaa mavazi ya kawaida kabisa. Hakuna mtu ambaye alimtambua kwamba alikuwa ni yule kichaa kwa sababu alibadilika sana isivyo kawaida. Kuingia kwake kijijini hapo, alidai kwamba ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kuwekeza kwenye kilimo kidogo kidogo ili asihisiwe vibaya na uongozi wa kijiji. Kupitia mkono mrefu mfukoni, mwenyekiti alimkaribisha kwa mikono miwili, ila walishangazwa na namna mtu huyo alivyokuwa amekuja na mtoto mchanga, tena akiwa yuko peke yake, ambaye ni wazi kabisa alitakiwa kuwa mama yake mzazi. Mwanaume huyo ajitetea kwa kusema kwamba mama yake na huyo mtoto amechagua maisha ya ujana mjini, anataka kuishi dunia ya kisasa, hivyo alimkana mwanae na kunitulia mimi peke yangu. Na mimi siwezi kabisa kuikimbia damu yangu, hivyo ndio sababu nimeongozana na huyo mtoto. Aliamua kudanganya mtoto huyo awe salama, na wanakijiji walimlaani sana huyo mwanamke ambaye alimtelekeza huyo mtoto kwa kudai kwamba alikuwa na roho mbaya sana na hakufaa kabisa kuwa mwanamke kwenye dunia hii tena. Ni vyema kama angelikufa tu, maana hakuwa na umuhimu wowote wa kuishi. Ila kama wangejua ukweli, basi hakuna mtu hata mmoja ambaye angelikuwa na ujasiri wa kuweza kuyatamka hayo maneno. Alijenga nyumba ndogo ya kawaida tu mwanaume huyo, kwani hakuonekanika kuwa haba sana kwenye suala la uchumi. Akapewa mashamba na kijiji, akaanza maisha mapya na mtoto ambaye alijinasibu kwamba ni wa kwake na akampa jina la Jabil, huku akiwa anajishughulisha na kilimo pamoja na kulina asali. Hali ya kujituma ilimfanya apendwe sana kwenye hicho kijiji na cha Mwamashiga, huku wananchi wakimwahidi kumsaidia kwenye kumlea huyo mtoto. Jioni moja akiwa ameketi nje ya nyumba hiyo pamoja na mtoto huyo akiwa kwenye mkono wake wanaota moto, alitabasamu kidogo huyo mwanaume na kutamka, kuna watu wanasema kwamba mimi ni kichaa na kuna watu wanasema kwamba mimi nina maisha magumu sana, lakini je, ni kweli?
Hapana, mimi sio kichaa na wala mimi sio maskini, japo nimeishi maisha magumu na huenda nisifanikiwe kuishi maisha ya amani mpaka na kufa, ila kupitia mwanangu basi mimi nitaishi kwa amani kwa mara ya pili tena. Mimi na upande wangu wa pili wa shilingi ambao ni hatari sana. Alitamka hiyo kauli na kuangalia angalia juu ambako mwezi ulikuwa umetamalaki. Usaliti wa nchi yangu kwangu nitaulipa. Ndio alikuwa ni maneno ambayo aliyatamka baada ya kuangalia juu. Mimi kwa majina naitwa Felix Mgisha, ila kwa wanaonifahamu wananijua kama Denilo Felix. Hili jina la Denilo nilijipa kwa sababu ya mwanamapigano mmoja kutoka China huko ambaye nilikuwa nikimhusudu na kumfuatilia kwa ukaribu sana, na huenda hiyo ikawa ndo sababu kubwa sana mimi kupenda sana tasnia ya mapigano. Na sio kuipenda tu, bali naijua na kuiweza sana, tena zaidi ya sana, kwa sababu ndio maisha yangu mimi. Mimi kwa sasa hivi ni mfu, tena mfu ambaye nina imani kabisa hata baadhi ya watu wameanza na kusahau kabisa msiba wangu kwa furaha. Ila bahati ni mbaya sana kwao kwa sababu mimi ninaishi bado. Mimi sio kichaa kama walimwengu waliofanikiwa kunijua kwa kipindi hiki kifupi tu wanavyodhania. Hala mimi sijafa kama baadhi ya watu wanavyojua na kufanya sherehe huko wanavyokuwa wanashangilia, ila na uchungu mkubwa sana kwenye moyo wangu kwa sababu nchi yangu imenisaliti na wale wachache ambao waliamua kujitolea, ikiwemo baba halali kabisa huyo mtoto. Mimi nilikuwa ni jasusi ndani ya nchi yangu ya Tanzania. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nchi iliwekeza pesa nyingi sana ili kuweza kunitengeneza, lakini hilo limeishia kunifanya niishi hivi kwa kujificha ficha mno. Pia mimi sina maisha magumu kama watu walivyokuwa wananiona hapo kwenye hicho kijiji cha Itunduru, ila niliamua kuishi vile ili kuyaokoa maisha yangu kwanza, maana nina pesa ila hakuna sehemu ambayo ninaweza kuzitumia kwa amani hizi pesa. Hivyo niliona kwamba ni bora niishi maisha ya vile ili asitokee mtu yoyote wa kuweza kunishtukia kwa lolote lile, na hilo nimelifanikisha kuishi kama kichaa. Nimewahi kuishi hivyo kwa miaka 5 ya kufanya kazi ambayo leo hii imenifanya niishi hapa nilipo. Miaka zaidi ya 4 ambayo imepata kupita kwenye nchi yetu, kulikuwa kuna taarifa za uingizaji wa madawa ya misaada kama ilivyokuwa inatangazwa, japo sio kweli kwamba haya madawa yalikuwa ni ya misaada, kwa sababu watu hao walikuwa wakichukua dhahabu ili waingize madawa hayo. Kulikuwa na plani namba 2 ambayo sisi watu wa usalama tulikuwa tumeipanga na mkurugenzi kwa kuweka maswali kadhaa kwamba kivipi serikali ikubali kutoa dhahabu nyingi kiasi kile ili kupata dawa ambazo ziliingizwa kwa kigezo cha msaada. Sasa wapi na wapi msaada ukawa na malipo makubwa kiasi hicho? Hilo ndilo swali ambalo lilikuwa linahitaji kupatiwa majibu kamili, tena kwa muda mchache ambao ulikuwa unafuata, ili nchi isije ikaingia kwenye matatizo makubwa. Hali ile ilifanya mimi na wenzangu watatu tupewe kazi ya kuweza kuifuatilia hilo kwa umakini mkubwa sana. Mmoja wetu alikuwa ni mkusanyaji wa taarifa za mtaani, kujua watu wanazungumza nini kuhusu hilo swala, ili sije ikatokea taharuki kubwa sana kama wananchi wakianza minongono isiyokuwa rasmi kuzungumzia vibaya jambo hilo. Huyo alikuwa anauza pweza mitaa tofauti tofauti. Leo ungemkuta Temeke, kesho ungemkuta Tandale, kesho kutwa ungemkuta Tegeta, ili mradi tu kwamba apate taarifa za kutosha. Mwingine wa pili alikuwa akihusika na swala la mitandao, na huyo ndiye ambaye alikuwa anatupatia taarifa kama labda kungelikuwa kuna mabadiliko yote yale, na ndiye ambaye alikuwa anatumika kuiba taarifa za hao watu ambao walikuwa wameleta hizo dawa. Hapa nawazungumzia watu wa Marekani. Huyo sisi tulikuwa tumtegemea kwa 90% kati ya 100, kwani ndiye ambaye alikuwa akitupa taarifa za kila kitu, lakini hata yeye alikuwa na taarifa zetu zote mpaka vifaa ambavyo vilikuwa vipo kwenye miili yetu alikuwa akiviendesha yeye mwenyewe. Hivyo alikuwa na uwezo wa kuletea mwili wako matatizo kama ungeonekanika kuwa ni msaliti kwa vifaa ambavyo vilikuwa vimewekwa. Vilikuwa vinaathiri mfumo wa mzunguko wa damu kama vingewashwa kwa malengo hayo. Mimi nikapewa moja kati ya kazi ngumu zaidi kulinganisha na wenzangu. Mimi nikatakiwa kuzipata taarifa zote kuhusiana na zile dawa ambazo zilikuwa zimeingizwa nchini, kama je, zilikuwa salama. Na kama zilikuwa salama na watu wa msaada, kwa nini sasa wahitaji malipo makubwa ya dhahabu namna ile? Hapo ndipo sasa kazi yangu ilipoanzia. Nilipaswa kuwa kichaa ndani ya eneo la lile karibu na kituo ambacho dawa hizo zinasemekana kuwekwa kwa siri kubwa mno, na majibu yangu yote ningeyapatia hapo. Lakini je, ingelikuwa rahisi kiasi hicho kucheza na Marekani? Hapo sasa ndipo nilielewa kwamba kwa nini Nilichaguliwa mimi kuweza kuifanya ile kazi. Kulikuwa na mawili juu ya hili. Moja, mimi nilikuwa ni mwana mapigano bora sana. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kama itakuja kutokea siku nikashtukiwa, basi itakuwa rahisi sana kuweza kujinasua kwa hao watu. Lakini sababu ya pili, pia mimi ni daktari na ndicho kitu ambacho nimekisomea, hivyo ingelikuwa rahisi zaidi kuweza kupata majibu kiwepesi tofauti na kama angelikuwa ni mtu mwingine pale. Nilianza kazi yangu mara moja, ambapo ilinichukua miaka 5 ya kufanya uchunguzi na kujifanya kichaa kwenye yale maeneo. Bright Future Medical Center ndicho kitu ambacho madawa yalikuwa yanahifadhiwa kisha baadaye yanaanza kusambazwa kwenye mazahanati na mahospitali zingine kubwa ambazo zilikuwa na mwingiliano mkubwa sana wa watu. Ni zaidi ya mara mbili wale watu waliwahi kunishtukia, kitu ambacho kiliwafanya waanze kunifuatilia kimya kimya, ila hawakuambulia chochote, maana nilikuwa najua hayo mambo nitakutana nayo, hivyo nilikuwa nipo makini sana isivyo kawaida. Dawa nyingi ambazo zililetwa zilikuwa ni kwa ajili ya chanjo ambayo ilitakiwa kila Mtanzania aipate ili kujilinda na magonjwa ambukizi kwa baadaye, hivyo ilikuwa ni janga la nchi nzima. Miaka yangu ya kupekua pekua na kuchunguza kwa umakini nilikuja kugundua kwamba zile dawa zilikuwa na vimelea ambavyo vilikuwa vinashambulia ini pamoja na figo, na madhara yake yanaanza kuwa makubwa baada ya miaka 10 pale mtu huyo anapozitumia, na ubaya wake zinaathiri mpaka kizazi cha 7 cha mwanadamu kuanzia kiakili, kiafya, kisaikolojia. Ila kama mjamzito alikuwa akipata tu basi hawezi kujifungua, lazima mtoto afe hapo hapo, na ingelikuwa ni ngumu sana kuweza kupata mimba kwa haraka, na kama akipata mimba basi lazima itaharibika tu, na kama isipoharibika basi anakuwa na matatizo ya akili, yani kizazi cha watu wajinga ambao wanakuwa hawana hata uwezo wa kufikiri vizuri na kuyachambua mambo kwa kina. Kiukweli ile jambo lilinitisha sana, tena zaidi ya sana, kwa sababu nilikuwa naona kabisa nchi inaenda kuteketea jumla na kuja kwa kizazi ambacho maisha yake yangelikuwa ni mabaya sana, na masharti ya kuuziwa madawa kwa masharti magumu ili waweze kuishi. Nilikaa chini na kuwaza sana dhumuni kubwa la hao watu ni nini hasa mpaka wafikie kuhatarisha maisha ya mamilioni ya watu. Nikajiuliza tena ni mtu yupi ambaye ameruhusu dawa za aina hii kuingia nchini na kuanza kutumika. Nikapata majibu yafuatayo, japo kwa mtu ambaye alikuwa ameruhusu dawa kuingia sikupata majibu, hivyo ilitakiwa nilifikisha ofisini tujue tunaanzia wapi kuweza kumaliza tatizo hilo. Majibu niliyopata kwa wale wa Marekani ni yafuatayo. Kwanza, walikuwa wanahitaji kupunguza idadi ya watu ndani ya bara la Afrika ili waendelee kulitawala bara hili kisiasa, kiuchumi, kiteknolojia na kijamii bila kupata upinzani kutoka kwa Afrika wenyewe, kwani wangelikuwa hawana namna wakiathirika zaidi ya kuwapigia tu watu wa magoti. Hili wangelifanikisha kwa sababu walionekanika kwamba walikuwa wameshaziingiza dawa hizo kwenye baadhi ya nchi isipokuwa Tanzania, ambako ndiko walikuwa wameanza kuweka mizizi yao. Jambo la pili, walikuwa wanazihitaji sana rasilimali ambazo nchi imependelewa sana. Hivyo ndivyo walikuwa na shida navyo sana ili wakajitajilishe huko kwao, na ndio sababu walitengeneza tatizo ili baadaye wajifanye kwamba wanalitatua kwa masharti mazito ya kuchukua dhahabu. Sikuchelewa tena, haraka sana nikawa nimelifikisha hili swala ofisini kwa sababu nilikuwa nimekamilisha kazi yangu kwa weledi sana. Siwezi kudanganya, nilipewa pesa nyingi sana ambazo nilikuwa kila nikiingiziwa nazihamishia kwenye akaunti yangu binafsi. Unaweza usinielewe ila utanielewa baadaye. Mkurugenzi wa usalama wa taifa wa wakati ule alishtushwa sana na taarifa ile, kwani lilikuwa ni jambo la hatari mno ambalo hatukutakiwa kabisa kuruhusu liendelee kufanyika kabisa, japo tulijua kwa wakati ule dawa zilikuwa zimeshawafikia watu wengi sana. Mkurugenzi aliniruhusu kukamilisha kazi kwenda kwa mkemia mkuu wa nchi kwa ajili ya kuweza kunipa uhakika zaidi kama hizo dawa ni yeye ndiye ambaye alikuwa ameidhinisha kutumika nchini na kwa misingi ipi. Nilifanikiwa kuweza kukutana na mzee huyo, alikuwa ananipa majibu mepesi sana kwa kudai kwamba alizipima mwenyewe na kuhakikisha kwamba dawa hizo ni salama, hazina shida yoyote ile. Sasa mimi ni nani mpaka nianze kumpangia yeye na kumbishia vipimo vyake? Nadhani kwa kinijua vizuri, niliamua kwenda kinyume na matakwa ya kazi. Nadhani kwamba lilikuwa ni kosa la kwanza kulifanya ambalo limenifanya mpaka leo niko hapa. Nilimtesa sana yule mzee baada ya kunijibu kimasihara sana, huku maisha ya watu yakiwa yanateketea. Nilichokifanya, nilikuwa na sample moja ya ile dawa, nikachoma kwenye bomba la sindano na kutaka kumchoma kama kweli dawa ile ilikuwa ni salama. Alilia sana na kudai kwamba nisifanye vile, na pale ndipo aliponiambia ukweli wa kitu ambacho kilinifanya nikachoka sana.
Kwa maelezo yake ni kwamba yeye alipima ile dawa na kukuta ina matatizo makubwa sana, lakini aliambiwa yeye akae pembeni na kama akiulizwa basi aseme kwamba amethibitisha, na ndicho alichokuwa amekifanya. Hivyo yeye hakuwa na kosa lolote lile. Niliweza kumuuliza kwamba nani alikuwa amempa hiyo amri ya kufanya hivyo. Akanijibu kwamba alikuwa ni mheshimiwa rais wa nchi. Huenda sio mimi tu, hata wewe mwenyewe ungeshangaa sana. Yaani rais ameruhusu dawa aina hiyo iweze kuingia nchini kwake na kwenda kuathiri maisha ya watu wake na kusababisha vifo kabisa. Kwangu nilitaka kudhani kwamba ilikuwa ni hadithi za kutungwa tu, ila alinisisitiza sana kwamba kama siamini basi nimtafute rais nimuulize. Nikamchoma yule mkemia mkuu sindano yenye vile virusi kwa sababu alishindwa kuwa mzalendo. Tuone yeye angepambana navyo vipi kama ameruhusu watu wengine wafe. Ila ule ulikuwa ni mwanzo wangu mbaya sana, kwani kesho yake mkemia mkuu alikutwa amefariki na kesi ya mauaji nikapewa mimi, huku nikisemekana kwamba nilienda kumrubuni mtaalamu huyo apandikize virusi vya kuua watu kwenye dawa, na baada ya kugoma ndipo nikamuua. Ndio maana nimesema kwamba hii nchi nina kisasi nayo kizito sana na lazima walipie katika hili. Alitamka kwa msisitizo sana kabla ya kuendelea kusimulia, akiwa amembeba mwanae mpya huyo, huku akiwa anaota moto ndani ya kijiji cha Mwamashiga huko Itunduru. Ile ndio siku ambayo nilijua kwamba hii nchi haina mapenzi kwangu. Ile ndio siku ambayo moja kwa moja niliapa kuja kulipa kisasi kizito sana kwenye maisha yangu, na ndio siku ambayo ilinifanya nikaichukia sana nchi yangu mimi mwenyewe. Na hapo ndipo kisasi changu juu ya nchi ambayo niliapa kuilinda kwa maisha yangu yote kilipozaliwa, na hakitakuja kuisha mpaka ile siku ambayo nitakayokuwa nimekamilisha hilo swala. Danilo Felix akaendelea kutoa historia yake akiwa amemshika Jabigle ambaye alikuwa ni pacha wa kuzaliwa wa Jason tumbo moja. Sasa rasmi alihema kwa nguvu ili kuweza kufunua huo ukurasa ambao ulimfanya yeye kuwa na kisasi kizito sana dhidi ya nchi yake, na huko Tabora alifikaje fikaje. Siku ile nikiwa nimetoka kwa mkemia mkuu, ulikuwa ni usiku wa manane sana tena sana, lakini sikutaka kulala na hiyo taarifa. Hivyo lengo langu ilikuwa ni kumfikishia mkurugenzi wa usalama wa taifa ambaye alikuwa ni bosi wangu mimi kwa wakati ule. Kwa ule wakati nilijua siwezi kabisa kumpata ofisini kwake, hivyo njia ya kuweza kumpata ilikuwa ni kwenda moja kwa moja nyumbani kwake, ambako kutokana na imani kubwa ambayo alikuwa nayo juu yangu nilikuwa naruhusiwa kwenda muda wowote ule. Ila kikubwa nilitakiwa tu kuhakikisha kwamba hakuna mtu anatambua ujio wangu kwenye hilo eneo ambalo alikuwepo yeye, ilikuwepo nyumba yake. Alikuwa anaishi Ukonga, na ndiko ambako safari yangu ilikuwa inaelekea huko majira hayo ya usiku wa manane. Ikiwa inakaribia asubuhi, nilifika huko na kugonga kwenye lile geti la kifahari sana, ila palikuwa pako kimya mno, na baada ya dakika 10 ndipo nikasikia hatua za mtu zikiwa zinakuja pale karibu na pale nje ambapo mimi nilikuwa nimesimama kwa wasiwasi sana. Kitu kimoja ambacho kilikuwa kinanichanganya kuhusu mkurugenzi ni kwamba licha ya mimi kuwahi kuja kwake mara kadhaa, ila sikuwahi kabisa kujua kama mzee huyo alikuwa ana mke wala familia, maana hakuwahi kabisa kuzungumzia kahisi, wala sijawahi kabisa hata kukuta hali ya kuwa na familia hapo kwake. Mwanaume mmoja ambaye mwili wake ulikuwa umeshiba sana alinifungulia, kisha akaikunja sura yake sana. Nilishtuka maana sikuwahi kabisa kumwona mtu kama huyo hapo kwake. Kwa sababu uwepo wake hapo haukuwa unahusiana na mimi kwa lolote lile, sikuwa na muda wa kuweza kujiuliza kuhusu yeye zaidi ya kufanya kilichonipeleka. Nikatembea kidogo huku nyuma wakati yeye akiwa anaufunga mlango tena kwa ufunguo kabisa, na ndipo hapo niliposhtuka. Mkubwa vipi, mbona unafunga wakati mimi nafika tu mara moja pana kutoka? Nilimuuliza baada ya kugeuka, lakini hakuna alicho kama nijibu zaidi ya kupiga tu mluzi ambao ulifuatiwa na ujio wa hatua za watu upande ule ambao tulikuwepo. Hicho kitu kilinipa uhakika kwamba usalama wangu mpaka muda huo ulikuwa ni sifuri. Ila najaribu kuwaza ni vipi au mimi ndiye ambaye nimekosea nyumba. Lakini hapana, mimi sikuwa nimekunywa vipi sasa napoteaje eneo ambalo mara kadhaa nimekuwa nikifika hata kama ikiwa ni usiku wa manane? Hivyo jibu likawa ni hapana.
Hapo sasa nikawa na wasiwasi sana na usalama wa mkurugenzi. Niligeuka na kutamaki wanaume walikuwa jumla wanne na walikuwa wameshiba mno. Nilikuwa na wasiwasi sana, ila sio kwa ajili yangu. Mimi nilijua hawa naamudu vizuri sana, hata kama sijui wapoje kwenye ulimwengu wa watu wanaotisha na kuogopeka. Sasa ningeogopea nini? Abadan, nisingefanya hivyo, ila wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni juu ya mzee huyo, na hapo ndipo moyo wangu ulipopiga paa. Hakuwa tu bosi wangu, ila kwangu alikuwa ni kama baba kabisa ambaye nilimpenda na kumheshimu mno. Maisha yake nilihisi hapo matatani sana, ila kuna kitu kingine ambacho kilinigusa kwenye ubongo wangu. Yule mtu analindwa sana sasa. Hata kama alivamiwa vipi, walinzi wako wapi? Hata kama tuseme kwamba wameuawa, hakuna hata alama ya damu hapa wala dalili za mapigano kutokea kwa muda mfupi uliopita. Na kama mawazo yangu hayakudumu hata kwa muda mrefu sana, kwani nilitulizwa na buti kali sana la shingo ambalo lilifanya nikatua mbali kabisa kwenye senyenje huko ambayo ilikuwa imezungushiwa kwenye bustani ndogo. Kichwa kilikuwa kimepasuka maana damu ilikuwa inatoka. Huenda nilikuwa niko sahihi kabisa kwa hilo, japo kwa baadaye nilikuja kugundua kwamba ulikuwa ni mchaniko mdogo sana kwenye sehemu ya paji la uso. Sikudumu kwa muda mrefu sana pale kwenye senyenje baada ya mwanaume mmoja kudunda na kuikanyaga kwa nguvu senyenje, nami nikawa nimerushwa kwa juu, maana ilikuwa ni kama vile ilikuwa inadunda hivi. Nilichukuliwa na miguu iliyokuwa imekomaa mwanaume mmoja na kurushwa mbali. Miguu yake ilikuwa iko shingoni mwangu. Sikutua chini salama, nikashindiliwa na teke lenye kilo kadhaa tumboni ambalo lilinifanya niteme damu mfululizo isiyo kwa kawaida. Sasa hapo nikaona nakufa ise, nikiwa najiona kama nisipojiongeza hapo, maana watu wenyewe hao na wenyewe hawakuwa kuongea wala kutoa sauti. Wao kipigo tu ndio ilikuwa ni lugha sahihi ya mazungumzo. Nilifanikiwa kuweza kusimama japo kwa mbinde sana. Kiunoni mwangu nilikuwa na kisu kidogo tu hivi na bastola kwa bahati ambayo ilikuwa iko mbaya sana bastola, hata sikujua imedondokea wapi kwa kile kipigo ambacho nilikuwa nimekipokea muda mfupi uliopita. Siku nilitamani nitumie tasnia yangu ya mapigano kwa kuua watu. Nilitumia dakika 40 tu kuweza kuwaua wanaume wale wote, maana niliwachoma vibaya sana na kile kisu. Ila nilibakiza mtu mmoja tu kwa ajili ya kuweza kunisaidia kuweza kujibu kile ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Nyinyi akina nani na mmetumwa na nani hapa? Nilimuuliza swali jepesi, ila alinijibu kwa maelezo ya kutisha akiwa kwenye hali mbaya sana. Kaka, umekosea sana. Sasa hivi sio muda sahihi kuanza kukueleza mimi ni nani na nimetumwa na nani. Hauna haja ya kuweza kuhitaji kujua yote wala kusema mkurugenzi yuko wapi. Cha kufanya sasa hivi, wahi nyumbani kwako. Wahi mapema kabla hujaingia kwenye matatizo mazito sana. Familia yako itaua net. Hata sikuruhusu amalizie zile sentensi zake. Kisu kiliniponyoka kwenye mkono wangu na mwanaume yule nilimuacha pale pale, na sikujua kama alikufa au mpaka hivi leo yupo hai, sijui. Neno familia lisikie tu pale mwenzako anapokuwa anakusimulia, ila usije kabisa ukaomba familia yako ikatajwa kwenye mambo ya kutisha ikiwa wao ndio wahanga wa tatizo fulani. Utatamani ufe usione. Familia yangu ilikuwa ya siri mno, tena isiyo kawaida. Hakuna mtu alikuwa anajua kwamba mimi nilikuwa na familia ya mke mmoja mzuri sana pamoja na mtoto wa kiume ambaye alinifanya nitembee kifua mbele kila sehemu. Alinifanya nijaribu kuwa baba bora sana kwenye ulimwengu, na kiufupi ndiye ambaye alikuwa ni kama sehemu mpya ya moyo na nafsi yangu. Unajua watu wengi waga waelewi. Wakiona mtu ni mbabe au ni mtu wa kuogopeka, waga wanahisi kwamba hana maumivu wala udhaifu mkubwa kwenye mwili wake na maisha yake kwa ujumla. Na kama hata wewe pia ulikuwa unawaza hivyo, basi hilo litoe kabisa moyoni mwako. Kila binadamu waga ana udhaifu wake. Kila mwanadamu ni mdhaifu sana linapokuwa limekuja swala la familia yake au kitu anachokipenda sana, na ndicho ambacho kilinitokea siku ile. Nilichanganyikiwa baada ya kusikia kwamba niwahi familia yangu kabla haijapata matatizo yoyote yale. Hicho ndicho kilinitoa nduki mle ndani. Nililuka ligeti kama na kichaa ndani yangu. Nilikimbia mno, lakini nisingeweza kuwahi kufika kwangu. Ikanilazimu kukodi bodaboda mpaka eneo la Tabata Mwananchi, ambapo ndipo palipokuwa nyumbani kwangu na familia yangu ilikuwa iko hapo. Hilo jambo tulilijua watu wawili tu basi, mimi na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Na mpaka wakati huo nilikuwa nawaza sana kwamba ni nani huyo kaamua kutuingilia kwenye kazi zetu mpaka akawa na taarifa za maisha yetu ambayo ni asiri sana. Hakukuwa na mtu wa kuweza kunipatia majibu zaidi ya kufika nyumbani ili nikajionee tatizo liko wapi yani.
au kosa lilifanyika sehemu gani hasa. Baada ya kushuka kwenye ile pikipiki nilikimbia sana na sikuchukua muda sana nikawa nimeona geti langu kwa mbali sana. Nyuma ya jumba hilo la kifahari kulikuwa kuna minazi kadhaa hivi ndani ya geti. Nilidunda kwenye ukuta na kukwea minazi hiyo mpaka ndani. Nje ya nyumba yangu kulikuwa kuna nondo kadhaa hivi upande wa nyuma wa hiyo nyumba ambazo zilikuwa zimebakia wakati wa ujenzi. Hivyo nikachomoa moja kwani sikuwa na silaha kwenye mkono wangu. Nilizunguka mbele kwa tahadhari kubwa mno ambapo niliona wanaume zaidi ya 6 wapo nje. Niliwafuata kwa spidi kali sana sio kwa kawaida. Niliwaua wanaume 4 kwa kuwachoma na nondo vibaya sana, lakini nilishindwa kuendelea na kile kitu kwani wale ambao walikuwa wamebakia sikuwa hata na uwezo wa kuweza kusimama na kupigana. Walikuwa hapo kwenye dunia nyingine kabisa ya mapigano, na siku ile ndio niligundua kwamba nchi hii ina watu wa kutisha kuliko hata watu wanavyofikiria, ila kukutana na watu wao sio kila mtu anaweza kukutana nao. Nilipigwa, nikapigwa, alafu nikapigwa tena. Nakumbuka nilitolewa meno 4 kwenye mdomo wangu bila kutumia ganzi. Kuna watu wana roho mbaya nyie. Na hawana roho za kibinadamu kabisa. Kwa wakati ule kama mtu angeweza kuletea tunda tamu kweli kweli kama vipi nile. Sikuwa na huo uwezo, na hata kama lingefika mdomoni basi ladha yake isingekuwa tofauti na limao au pilipili yenye ukali usio wa kawaida. Sikuwa tena uwezo wa kunyanyuka na kusimama zaidi ya kubaki tu nikiwa na shanga shanga tu kama tetea ambalo halitaki kupandwa na dume lakini halina uwezo wa kuweza kujitetea juu ya hilo jambo. Sikuwa hata na uwezo wa kuweza kujivuta, hivyo mwanaume mmoja mwenye miraba 4 alianza kuniburuza kwa nguvu kuelekea ndani kwangu ambako ndicho kitu nilichokuwa nakihitaji, kwa sababu nilitamani sana kujua kama familia yangu ilikuwa ipo kwenye usalama gani. Lakini nilichoenda kukishuhudia huko ndani ya nadhani ni mara mia kwamba wangeniulia nikiwa bado niko pale pale nje, na sikupaswa kabisa nione, au kama ni adhabu hiyo waliona kwamba hainitoshi basi wasingeruhusu kabisa nishuhudie ule ukatili. Ni mara mia ningezikuta maiti zao, lakini sio kile ambacho nilikuwa nimekishuhudia. Kile nilichokuwa nimekishuhudia kwa macho yangu ndicho kilinifanya nisije kabisa kuisamehe nchi kwa lolote lile. Ile ndio siku ambayo nilikula kiapo kwamba kama nikipata nafasi ya kuishi tena basi nitakuwa ni mtu mkatili sana kwa wale watu na nchi kwa ujumla. Na ile ndio siku ambayo mimi nilizikwa nikiwa bado mzima, napumua vizuri sana huku nikiwa sina hata uwezo wa kuweza kunyanyua kidole changu. Huu ulimwengu unatisha nyie wasikilizaji. Mwanaume aliongea akiwa anafuta machozi yake usoni ambayo mengine yalimdondokea Jabil na kumwingia mdomoni, huku yeye akiwa haelewi uchungu ambao alikuwa anaupitia mtu huyo, maana alikuwa amekazana tu kunyonya kidole chake tu. Niliburuzwa mpaka ndani ya nyumba yangu mwenyewe ambayo nilikuwa nimejenga mimi kwa jasho langu. Sebule ilikuwa na ukubwa wa kutosha sana, na ndio maana ilichukua muda kidogo kuweza kuona kile ambacho kilichokuwa kinaendelea pale. Ule upande ambao mimi nilikuwa nimeelekezea uso wangu, nilimuona mwanaume mmoja hivi ambaye mwili wake ulikuwa na koti kubwa sana lililokuwa limeviziba mpaka viatu vyake. Huku kichwani akiwa na kofia kubwa, nadhani ndio sababu sikuweza kumtambua haraka sana. Alikuwa amegeukia ukutani akiwa anaangalia picha ambayo mimi nilipiga nikiwa na familia yangu, yaani mke wangu na mwanangu. Kilio cha sauti ya chini sana ndicho kilichonishtua na kunifanya nigeuze uso wangu upande wa pili. La haula, nilimwona mwanaume mmoja akiwa anamalizia kutoa nyeti zake kwenye uke wa mke wangu. Kwa ile sauti ya mke wangu niligundua wazi kabisa kwamba huyo hakuwa mtu wa kwanza kufanya hivyo, alikuwa amechoka mno. Na kwa maana hiyo aliingiliwa na wanaume wengi ambao walikuwa mle ndani. Hakuwa na ujasiri wa kuniangalia usoni zaidi ya kuinama tu na kuangalia upande wa pili kisha anainama. Mimi nilikuwa kama vile nimepigwa na ganzi, maana nilihisi kila ninachokuwa nakiona pale kilikuwa kiko ndotoni, na ndo sababu kubwa iliyonifanya mpaka nikabaki nikiwa nashangaa tu. Niligeuka upande wa pili ambao mwanamke huyo alikuwa anaangalia huku machozi yakimtoka kwa wingi sana, ndipo nilishtuka sana, kwani mwanangu alikuwa amekumbatiwa na mwanaume mmoja kwenye kochi akiwa amekalishwa vizuri kabisa ili aone namna mama yake alivyokuwa anafanywa ukatili huo. Najivunia kuwahi kuwa baba wa yule mtoto licha ya yote ambayo alikuwa ameyaona pale, ikiwa ni pamoja na mama yake kuingiliwa, lakini macho yake yalikuwa ni makavu kabisa, na huo ujasiri wa kuwa hivyo nilimfunza mimi mwenyewe tangu anaanza kuongea. Nikiwa naendelea kushangaa ulimwengu usivyokuwa na huruma, nilisikia mlio wa risasi mara tatu, Hapo ndipo nilipogeuza uso wangu tena kuangalia kule upande ambao alikuwepo mke wangu. Risasi hizo tatu zilikuwa zimezama kwenye kichwa cha mke wangu. Nilibaki nimeganda vile vile, ila kilichonitetemesha zaidi ni ile sauti ya mwanangu alipokuwa ameita baba, baba. Ile sauti kila siku huwaga inajirudia kwenye ndoto zangu na usingizi wangu, na ndio maana nimesema Jabiri ni mwanangu kuanzia sasa hivi na mimi ndio baba yake. Niligeuka kumtazama mwanangu, ila ilikuwa ni mara ya mwisho, maana alipigwa risasi 5 za kichwa nikiwa naendelea kutokwa na udenda mdomoni kwangu. Nilitamani sana nizimie siku ile, ila ningeweza wapi kuzimia kwenye hali kama ile. Nilitamani atokee mtu anipige risasi, ila ilikuwa bahati mbaya sana kwangu kwa sababu ilipangwa niyapitie yale maumivu nikiwa na uelewa wangu wote. Kumshuhudia mwanangu akipigwa risasi mbele yangu ilikuwa ndio tukio baya zaidi mimi kuwahi kushuhudia kwa macho yangu na kwa maisha yangu kwa ujumla. Nililia sana tena sana, lakini kwenye ile taharuki ndipo nilipokuja kushangazwa zaidi na kuzidi kushangaa ulimwengu namna jinsi ulivyo. Yule mwanaume ambaye alikuwa amenipa mgongo aligeuka na kuniacha nikiwa nimeachama mdomo wangu. Mtu huyo hakuwa mgeni kwangu, bali ndiye ambaye alikuwa ni bosi wangu wa kazi. Mkurugenzi wa usalama wa taifa ndiye ambaye alikuwa yuko mbele yangu mimi. Sikuamini kabisa mpaka wakati huo, hivyo ilinilazimu kuongea kwa masikitiko sana. Nikiwa nimelala pale chini natambaa tu kama nyoka aliyekuwa amejeruhiwa, maana anakuwa hana uwezo wa kwenda popote pale zaidi ya kutapatapa tu. Bosi, how? Kwa nini uwe wewe? Nikauliza kwa mshangao sana, ila alitabasamu na kuchuchumaa pale chini. Mimi ningelikuwa wewe nisingejisamehe kabisa kwenye maisha, na pengine ningekuwa na uwezo ningejua kabisa kwa kuiletea familia yangu matatizo makubwa namna hii. Wewe ni mmoja kati ya wanaume wapumbavu sana kwenye ulimwengu, na ndio maana hata leo nikikuuliza kwenye maisha yako unatafuta nini, utapata jibu kweli wewe? Au ndo bado utabaki kutapatapa tu kama leo unavyokuwa unahangaika hapa? Alimeza mate kidogo na kuendelea kuutonesha kidonda changu kwa kunidhihaki, huku akijua kwamba sina ambalo naweza kulifanya kwa pale. Nadhani hata itifaki za kazi huzijui kabisa wewe. Nasema hivyo kwa sababu wewe ulinipatia mimi taarifa vizuri sana za kazi yako. Ina maana wewe ilitakiwa kuishia pale na sio kuendelea zaidi mbele. Mimi nilikuruhusu kwa sababu niliona kabisa kwamba umeanza kung'ang'ania sana, ila ulishindwa kuelewa kwamba huko juu nilipaswa mimi nifanye majukumu yote hayo. Kwa kielele chako umeenda kwa mkemia mkuu, na kwa upumbavu wako unaojua mwenyewe umeenda kumuua na kuhitaji kumlazimisha kuthibitisha vitu vya uongo kuhusu dawa. Umeletea ripoti ya kudai kwamba zile dawa zina virusi visivyo salama, kumbe ni mwongo mkuu, kumbe ndio ambao anacheza hii kamari. Umeishia kumuua mkemia mkuu bila kujua sababu gani ambayo imekufanya uwe msaliti na uhusike moja kwa moja kumtoa mtu mkubwa sana kirahisi sana namna hiyo. Maelezo mafupi kutoka kwa mtu ambaye binafsi nilikuwa na mheshimu kama baba na kama bosi wangu yalinifanya nisahau kwanza kuhusu hata msiba ambao nilikuwa nimepata nao, maana nilibaki nilikuwa nimetumbua macho tu nikisubiri huruma ya watu. Mzee huyo aliangalia saa yake, sikuwa na saa, ila nadhani ilikuwa imetimia kama saa 1 za asubuhi hivi, kwa sababu alienda kuwasha television na kwenda kukaa kwenye sofa. Ilikuwa ni taarifa ya habari, ndio maana nilitambua kama itakuwa ni saa 1 ya asubuhi. Taarifa ya habari ilikuwa inazungumzia kijana mmoja ambaye alikuwa ni afisa usalama wa taifa kuvamia kwa mkemia mkuu na kumuua mzee huyo kisha kutokomea kusikojulikana. Kijana huyo alitajwa kama gaidi ambaye alikuwa anatakiwa kutafutwa akiwa hai au amekufa, maana alikuwa amedhalilisha idara, lakini pia alikuwa na kesi ya mauaji. Hakuwa mwingine bali kataja jina langu la kuzaliwa. Nilibaki nacheka, ila nilikaa kimya baada ya kuona waandishi wa habari wengi na mwili wa mkemia mkuu ukiwa unatolewa kama maiti. Kicheko changu ilikuwa ni kwa sababu sikuhusika na hilo tukio, na ndio maana niliona kama ni taarifa ya utani, ila nilikuja kushtuka na kujua kwamba kilichokuwa kinaongelewa pale kilikuwa ni kitu cha usiriasi mkubwa mno. Huenda unahisi kwamba haya mambo ni ya utani sana, ila hayapo kama unavyoyachukulia. Video ya kwenye CCTV kamera inaonyesha kwamba wewe ndiye mtu pekee ambaye umeingia jana kwa mkemia mkuu na baadaye akakutwa akiwa amechinjwa kwa kisu kwenye shingo yake, na hakuna mwingine yeyote yule ambaye alikuwa ameingia zaidi yako. Sasa Unahisi nani mwingine ambaye anahusika hapo? Angalia hii video hapo ulivyokuwa umetoka ukiwa na wasiwasi mwingi sana hivyo. Hakuna namna ambayo tunaweza kukusaidia, itakuwa tu ni kupoteza muda wetu si hapa. Aliongea wakati akiwa ananionyesha video hiyo, kisha akaendelea, lakini sikumruhusu aendelee, nikamkatisha. Mkuu, nadhani unanijua mimi kuliko mtu yoyote yule. Mimi sijahusika na mauaji ya huyo mtu hata kidogo. Ningeweza vipi kufanya nje ya kazi? Hata kama ni kumtishia ndo nilimtishia, ila sio kumuua. Hapo itakuwa kuna mtu mwingine ambaye aliingilia hilo jambo. Nilijitetea, lakini pia ulikuwa ukweli wenyewe. Kwa ile sindano ambayo nilikuwa nimemchoma haikuwa ikiua haraka. Kwani kama asingelikuwa na chanjo basi angekuwa anadhoofika taratibu miaka na miaka mpaka figo zinakuja kufeli kwa huko baadaye. Hasa kitu cha kuambia kwamba mwanaume huyo alichinjwa, hata mimi pia kilikuwa kimenishtua sana, licha ya video hiyo kunionyesha mimi. Nilikuwa na asilimia chache sana za kuweza kutoka salama, kwani kama tukio lilikuwa limetengenezwa na mimi ndiye ambaye ninayeonekanika kuingia hapo ndani nikiwa niko peke yangu, tena natoka nikiwa kwa wasiwasi na mtu huyo akakuta akiwa amekufa. Nilidhani bosi wangu angelikuwa ni msaada kwangu sasa, kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye angenisaidia mimi kwa kuniamini, ila kumbe yeye ndiye ambaye alikuja pale kuja kunizika jumla. Unajua kwa nini nimekuambia wewe ni mwanaume mpumbavu sana? Aliuliza kwa kejeli sana, lakini hiyo nguvu ya kuweza kumjibu ningetolea wapi msikilizaji? Kwa pesa ambazo wewe ulipewa ikakuruhusu kwenda kupumzika popote pale duniani kwa miaka miwili. Ulitakiwa utumie ule muda vizuri, kwani hukuona kama mimi nilikuwa na akili kukupa likizo ikiwa kuna hili ambalo linaendelea? Ukaona ndiye mwenye uchungu sana na nchi kuliko watu wengine. Ukajiona kwamba wewe ndiye mzalendo sana kuliko hata bosi wako. Ukalazimisha kukamilisha kazi. Je, kuna mtu ambaye utamlaumu juu ya hili? Hili jambo mimi na Mheshimiwa Rais tunalijua muda mrefu sana, kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, kwamba utakuwaje na sisi tutaweza vipi kuweza kuzilinda familia zetu. Hapo ndipo nilipoona baadhi ya familia yangu ni nyie hapo, wewe pamoja na wenzako. Wenzako wote niliwaambia wakae pembeni kwenye hili wakati maagizo, wapo salama kabisa, lakini wewe nilikuacha kwa sababu nilitaka kujua uwezo wako kwenye ufanyaji wa kazi, ila kwa bahati mbaya umejifanya mjuaji zaidi na kutaka kuharibu mambo ambayo tumepanga kwa muda mrefu sana kwa maslahi yetu sote na familia zetu, ambapo mpaka familia yako ilikuwa inaishi maisha ya kifahari sana kwa ajili ya hili jambo. Maelezo yake machache yalinipa jibu kwamba yeye na Mheshimiwa Rais walikuwa wanajua kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Hao ndio watu ambao walikuwa wakipokea pesa nyingi sana ili kuruhusu hilo jambo liweze kukamilika. Kwa kifupi, bosi wangu alikuwa kibaraka wa Mheshimiwa Rais. Licha ya kuonekana gaidi wa nchi, pia unatafuta popote pale nchini. Mheshimiwa aliniomba mambo mawili, ila nichague moja ambalo litakalonipendeza mimi. Kwanza nikukamate, ni kuhifadhi jela mpaka pale utakapokuja kufa, na jambo la pili ni kukuua. Jambo la kuhifadhi kwangu naona kabisa ni gumu, maana ninaweza kuja kuingiwa na huruma kwa kijana wangu ambaye nimemlea mwenyewe, hivyo nimechagua kukuua. Leo sina mengi ya kuzungumza na wewe, ila nataka nikuonye na huko uendako. Ukiona sehemu kuna tatizo na wakubwa wa lile eneo wamekaa kimya, basi usilete ujuaji. Inatakiwa kistaarabu kwanza uwaulize watu hao shida ni nini. Wao watakupa mwongozo. Sasa wewe sifa zako zimeiponza familia yako na wewe mwenyewe pia. Tutakuja kuongea vizuri pale tutakapokuja kukutana kwenye hayo maisha ya pili. Alisimama nikiwa natoa machozi usoni kwangu, sina hata uwezo wa kuweza kukaa. Kama tutakuja kuonana kwenye maisha mengine, wewe hao viongozi wako na nchi kwa ujumla, nitakuja kulipa kwa gharama kubwa sana ambayo nimeyafanya hii leo. Niliongea kwa uchungu na kwa msisitizo mkubwa sana bila kuwa na matumaini, maana nilijua kabisa kwa vyote vile lazima nife. Huku moyoni nikijaza visasi vikali mno, lakini hakujali chochote kile. Alimgeukia mwanaume mmoja na kumwambia, nendeni mkamzike. Kisha akatoka humo ndani. Mwanaume wa kuvunga aliniburuza mkuku mkuku mpaka nyuma ya nyumba yangu. I say, kumbe wakati tupo ndani kuna wanaume walikuwa wanachimba kaburi langu, kaburi la kunizika mimi. Nilizikwa nikiwa hai, bado najitambua kabisa. Nakumbuka kwamba niliona chepe kadhaa za udongo, na baada ya hapo niliona giza. Sikupata nafasi ya kuweza kupumua. Msikilizaji, huyu mwamba alitokaje kuwa mzima hapo ndani baada ya mambo yote kutokea? Kwenye sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 7, msikilizaji, ya msimu wa pili uko utajua mengi zaidi. Aliwezaje kupona mpaka leo yuko hapa anatusimulia kisa hiki? Tunaisha kama amezikwa. Lakini kumbuka huyu ndo mtu ambaye alikuwa yuko na mdogo wake na Jason, au tuseme pacha wake na Jason Jabil. Yuko wapi kwa sasa? Huyu jamaa tutajua kwa sababu tunaendelea kufuatilia maisha yake, na maisha yake ndio ambapo kwa sasa hivi yako na huyo Jabil. Alimpeleka wapi? Na amesema kwamba huyo ndo mtoto wake atakayeweza kumlea katika mazingira ambayo atakuja kulipa kisasi kwa watu hao pamoja na nchi kwa ujumla. Mambo yaliendaje ikawaje? Tutakuwa pamoja kwenye sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 7. Ndani ya SMX hapo ipo tayari mpaka sehemu ya 10 msimu wa pili. Na kama kuna msimu wa 3 basi unapatikana huko tayari. Mimi director wenu, tukutane kwenye sehemu ijayo. Bye bye.